Wapi vigelegele jamani? Msitoke.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo tunaungana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya na nguvu, ametusindikiza wakati wa kongamano letu la Pasaka, ametulisha kwa neno lake, lakini baadaye ametutia nguvu kabla ya kuhitimisha. Kwa hiyo tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yote ambayo tumejaliwa. Tunamuomba aendelee kuwa nasi akitusindikiza na kutulinda, hasa kwa wakati ambao uko mbele yetu kama waamini wa Kristo, kama vijana au kama wanafunzi. Mapendo daima, daima. Mapendo. Zangu, katika maadhimisho ya sherehe za Pasaka leo ni siku ya Jumatatu ambayo tunaita ya Pasaka, ni kama siku ya kwanza ndani ya zile siku za oktava ya Pasaka. Kipindi chote hiki ambacho tutakifuata cha oktava kinatoa masimulizi ambayo yanahusiana na ufufuko. Upande mmoja wa wanafunzi wa Yesu, mitume pamoja na wale wanafunzi wao wakiwa watakuwa wakitoa ushuhuda. Aliwaita mitume wake 12 alipoanza tu utume. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwatayarisha baadaye, ili baadaye waendeleze utume wake, kazi yake. Lakini baadaye pia aliongeza idadi, akaita na wanafunzi wengine ili wasaidie katika ule utume kadiri idadi ya wafuasi ilivyokuwa inaongezeka. Mbele ya hawa amefanya mengi zaidi ya kufundisha, tena kwa uwezo mkubwa, kwa ufahamu wa pekee ambao mwanadamu hana. Fanya hayo vizuri mbele yao. Zaidi ya hayo ya mafundisho, aliweka mbele yao miujiza, ishara za pekee ambazo zinaonekana ni za kimungu, mwanadamu hawezi. Aliyafanya hayo mbele yao. Miujiza ya kuponya watu, ambao labda wameshahangaika haikuwezekana kupona, au ambao pengine walishakata tamaa, haitazamiwi kama hali yao itabadilika kama wakoma. Miujiza ya kuwafanya wale ambao labda ni vilema, wamezaliwa viwete, wana mapungufu katika hali ya kawaida ya maumbile ya kimwili, mwanadamu wa kawaida asingeweza kuponya, kumrudisha huyu kwenye hali ya kawaida, lakini yeye alifanya haya na alikuwa anafanya mbele yao. Alitoa pepo. Pepo ni tishio kwa mtu wa kawaida ambaye alikuwa anawavuruga na angamiza na tesa, lakini yeye kwa kauli tu, kwa kutamka tu neno, pepo walitoweka, wale watu walibaki kuwa wazima. Haya yalikuwa ni bado yanatolewa kwa hawa wanafunzi, kwa mitume. Alifanya haya mbele yao na wakati mwingine mbele ya jumuiya tofauti tofauti katika mazingira yale aliyokuwa anahubiri, anafanya utume wake. Lakini sio hayo tu, alikwenda mbali zaidi. Wakati mwingine amewafufua waliokufa. Anayefanya uhai kwa kawaida ni Mungu tu. Kuna Lazaro, jana wa Naini, kuna wengine, Tabita, yule binti ambaye pia alimfufua. Unaona ni matendo ya pekee ambayo aliyafanya mbele ya hawa. Kwa hiyo unaona haya malezi yalikuwa ni ya pekee na ni matayarisho kwa mazingira yanayokuja baadaye. Ni matayarisho pengine kwa njia ya msalaba ambayo yeye atapita baadaye, ili wasikwazike, ili bado wabaki imara. Pamoja na kwamba ubinadamu unaweza ukawatikisa. Mwanadamu anaweza kuwa na hofu akaogopa, wakati mwingine kuwa na mashaka, lakini yeye yupo nyuma yao. Aliwatayarisha vizuri hao. Sasa tunaona baada ya mateso, imepitia kipindi hiki cha kongamano lenu mkiwa hapa, kipindi kile cha kutafakari mateso ya Yesu na kifo chake kwa ujumla. Wakati ule wa mateso, ona jinsi hali ilivyokuwa. Yesu ameteswa, Yesu anauawa mbele yao, na kifo chake cha aibu tena cha kutundikwa juu ya msalaba, cha mateso makali kabisa. Baadhi yao wakiona, wengine wanashindwa na wanarudi nyuma. Umeona hayo, lengo ni kukomesha yale mafundisho. Upande wa pili unajaribu kuondoa hayo, unajaribu kufuta huo ukweli ambao umeletwa, ile nguvu ya kimungu inayolenga ukombozi wa mwanadamu, hiyo inaondolewa. Au leo hawakuelewa, wanadhani labda utawala fulani wa kisiasa au madaraka fulani ambayo yanaweza kupiganiwa kama haya. Kwa hiyo wateswa mpaka kutundikwa mpaka kufa, haya wameona. Ingewezekana katika hali ya kawaida hawa wangepotea. Baada ya kuona mazingira kama hayo, wasingerudi, wasingeendelea tena kusema chochote juu ya. Na pengine mlishapata nafasi mbalimbali za kulelewa na makundi tofauti tofauti katika ukuaji wenu. Ninaomba mzingatie malezi mnayopewa. Malezi ya kiroho, malezi ya kimwili, malezi ya kiakili, malezi ya kiutu. Hayo ni muhimu sana. Anayepokea kwa usikivu, anayekuwa mwaminifu kwa yale ambayo anafundishwa, anayekuwa tayari akielekezwa kuhusu yale yanayohusu maisha ya kiroho, kwa kufundishwa sala na kuhimizwa kusali, kwa kufundishwa ibada na kuhimizwa kushiriki ibada zote zinazohusu maisha ya imani, kwa kufundishwa kuhusu sakramenti Na kuhimizwa kupokea sakramenti na kuishi maisha ya sakramenti kwa kufundishwa neno la Mungu wakati wote na kuambiwa uishi kadiri ya neno hilo, ili baadaye uwe mwanga kati ya watu, kwa wenzako, wanafunzi na mazingira yoyote ambaye atashika hayo. Anayekubali akiambiwa aishi awe na adabu, amheshimu mkubwa, awajali wadogo, ajali afya yake aitunze, awe na mahusiano mema na wengine, atumie muda wake vizuri wa masomo, ajitayarishe, ajijenge vizuri kiakili, baadaye awe wa manufaa kwa jamii, awe wa manufaa kwa safari, kwa maisha yake ya kiroho, kwa sababu tunayofanya haya ni kuweza kujitayarisha vizuri kuishi kwenye mazingira ya dunia, lakini wakati huo tunajijenga, tunajitayarisha vizuri kupokea mpango wa Mwenyezi Mungu. Mema yatokane na haya ambayo yanasimikwa hatua kwa hatua kadiri mnavyosogea mbele katika maisha yenu, haya yanayosimikwa ili baadaye sura inayotazamiwa kutoka kwenu na kanisa na jamii na familia na yale mengine ambayo ni ndoto zenu, hayo yaweze kufikiwa.
Hayumo, amefufuka, tufurahi sote, amefufuka. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha, Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha, ni raha, kafufuka, haleluya. Furahini na kuimba kwa shangwe, ni raha, Mwokozi wetu leo kafufuka, ni raha, ni raha, kafufuka, haleluya.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotujalia sisi sote. Kingine napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi tangu nianze form 1 sijawahi kwenda Easter. Lakini sasa hivi nipo form 5, nimebahatika kuja Easter. Mapendo daima. Kingine mimi nilikuwa najuaga kwamba kwenye Easter amnaga mambo mazuri sana, lakini sasa hivi nimegain vitu vingi kiasi kwamba nikifika kwenye tawi langu nikianza kuongea na ahidi hapa mbele yenu, mwakani kutoka tawi watakuja wengi wengi. Mapendo daima, ikiwezekana tutakuwa watu wa kwanza.
Mhashamu Baba Askofu, Makamu, Padri wa Gehandu na wana TYCS wote, mapendo daima. Kwa kweli nimefurahi katika kuja katika kongamano hili. Sijawahi kuja tangu nianze form 1, lakini nilipokuja siku hii nimefurahi sana. Mapendo daima. Nawaahidi kuwa nitakaporudi katika tawi langu nitawashawishi watu na tutakuja zaidi ya tuliokuja siku hii ya leo. Mapendo daima. Asante.
Mheshimiwa Askofu, Paroko wa Gehandu na makamu wa askofu, watumikizi, wapiga picha na wapiga kinanda, walimu walezi na watoto TYCS, Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Mi kama binafsi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya, hebu tumpongeze ambao wamefurahia siku ya leo, washangilie. Mi kutokana ili kongamano tangia nilipokuwa Kumwani nilihudhuria, na mwaka huu niko kidato cha pili tena nilihudhuria. Niliona utofauti mkubwa toka mwaka jana hadi mwaka huu. Mwaka jana nakumbuka tulifundishwa na padri mojawapo ndio paroko wetu toka parokia Kunyoda. Utofauti mwingine nilioona mwaka huu, kuna watu wametoka huko Dodoma na Dar es Salaam. Kwa kutokana na kongamano la mwaka huu nimejifunza mengi sana. Tuyakazie yale yote tuliyofundishwa kuanzia tulipofika hapa hadi tunapoondoka. Tusiache tu baraka tuliyopata hapa, tueneze mashuleni kwetu na tuwasihi wale ambao hawakuhudhuria mwakani waweze kuhudhuria. Na mimi nacho tumuombe sana Mwenyezi Mungu, na bila shaka Mungu awabariki na muweze kuendelea kuwa na ushirikiano huo mzuri.